Kama umetazama kwenye story iliyopita, nilikuwekea video ya rais wa Marekani Joe Biden katika mkutano wa NATO Washington DC, ambapo alimtambulisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama Putin, na habari ambayo imesambaa sana. Sasa hiyo ilikuwa ni kabla ya mkutano na waandishi wa habari, ambapo wamemuuliza maswali mengi sana. Nitakuletea story kamili ya kile ambacho amekizungumza katika mkutano huo, lakini kinacho trend kingine ni kukosea kwa mara nyingine, na hii hapa ikimhusu makamu wa rais ambaye ni Kamala HARRIS. Sasa hii hapa ni video ambayo iko viral kwa sasa, ambapo anasikika akimwelezea Kamala, lakini akakosea na kumchanganya na Donald TRUMP. Akasema, tazama, nisingemchagua makamu wa rais TRUMP kuwa makamu wa rais. Nafikiri hana sifa za kuwa rais. Kwa hiyo tuanzie hapo. Ukweli ni kwamba anakoa kidogo. Hoja ni kwamba nafikiri mimi ndiye mtu mwenye sifa zaidi kuwania urais. Sasa msikilize alivyosema.
What concerns do you have about Vice President HARRIS's ability to beat Donald TRUMP if she were at the top of the ticket?
Look, I wouldn't have picked Vice President TRUMP to be vice president, but I think she was not qualified to be president. So let's start there. Number one. The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president.
Baada tu ya kuwa amekosea hivyo, Donald TRUMP kupitia mtandao wake wa Truth aliandika, Crook Joe begins his big boy press conference with, I wouldn't have picked Vice President TRUMP to be vice president, though I think she was not qualified to be president. Kwa hiyo amenukuu kile ambacho Biden alisema. Great job Joe. Alafu muda mfupi baadaye Joe Biden akawa ameichukua hiyo post ya Donald TRUMP akamjibu kupitia mtandao wa kijamii wa X. By the way, yes, I know the difference. One is a prosecutor and the other is a felon. Akimaanisha kwamba anajua tofauti kati ya kuwachanganya watu wawili. Mmoja ni mwendesha mashtaka, akimaanisha Kamala, na mwingine ni mhalifu. Hii imeongeza uzito zaidi wa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwamba Joe Biden hayuko sawa kwa sababu anafanya makosa fulani fulani ambayo kwa mtu ambaye ana utimamu sawa hawezi kuyafanya. Na kuna habari ambayo nimeiona hapa exclusive CNN ambayo inasema Obama, Pelosi, Nancy Pelosi privately express concerns over Biden, kwamba kwa faragha wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na hali ilivyo kwa Joe Biden.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.